Ogopa mwanaume unaongozwa na mwanamke, alafu na umekaa kaa tu eti unajiita mwanaume lijali eti kidume. Hauna ukidume yote, mpumbavu mkubwa wewe, hauna ukidume yote. Kama mwanamke amekaa kwenye kiti, wewe umesimama tu, wakati wanawake wako chini yetu bwana. Kwa hiyo tuongoze sisi. Mimi mwenyewe nimefika hatua mke wangu ndani kaanza kunipanda juu kutokana na wao tu, wao yeye ana ajira, mimi sina ajira. Ajira zinavyotokea tu tunapewa wao. Ndio maana mke wangu mimi fika hatua kunipanda kichwa. Kunipanda kichwa. Sasa hivi anitukana mara o, mimi nimekaa namwangalia tu, naoneni tu nyinyi wanawake. Sasa hivi naona mnataka kutupanda vichwani sasa hivi, mnataka kututawala. Mwisho mtasema tu mtuzalishe sasa. Safari hii mmefeli. Mimi nawaambiaje, msitake kupangulua alichokipanga Mungu. Eti mkataka kuweka ya kunywa kunywa wewe ushubwada ushubwada wewe shetani kama ndo ameingia. Ndio maana miaka nyuma Mwenyezi Mungu alimwanza mwanaume. Ndio maana nyinyi mkafuata. Msimama kwenye bega letu la kushoto. Sisi ndo wanaume tunawaambia. Sisi wanaume tuna akili tano, nyinyi mna akili mbili tu. Hamtuzidi baba. Sisi ndo wanaume. Ya. Mwanaume ndo mimi, usingoje mwingine photocopy. Bana ba.